Wananchi waishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia makazi mapya Handeni mkoani Tanga, pamoja na kukamilisha fidia kwa wakati na wao kuitikia wito wa serikali kuhamia Msomero Handeni mkoani Tanga. Mpaka sasa kaya 23 zimeanza kuhamia na ni mwendelezo wa kuhamia kwa kaya zingine kwa siku za usoni. Serikali imeshaandaa mazingira mazuri ya makazi ikiwemo nyumba 103 na visima vya maji safi na salama vikiwepo 6 kwa ajili ya watu na mifugo, pamoja na sehemu ya malisho ya mifugo. Pia serikali ipo mbioni kukamilisha huduma nyingine za kijamii kama vile shule, kituo cha afya na barabara. Lakini tujiulize, pengine Wamasai hawa Ngorongoro walikuwa wanakosa kitu gani na kule Msomera Tanga watapata nini? Wakiwa Ngorongoro, kutokana na sheria ya maeneo tengefu, hairuhusiwi watu kumiliki ardhi na kujenga makazi ya kudumu. Badala yake unaruhusiwa kujenga nyumba za asili, yani tembe. Ila ukilinganisha na Msomera, wamejengewa nyumba za kisasa zenye vyumba vitatu vikubwa na miundombinu yote muhimu. Pia kupewa ardhi ya hekari 2.5 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kwao wenyewe. Lakini walipokuwa Ngorongoro hawakuruhusiwa kulima wala kufanya shughuli zenye athari kimazingira. Ila kwa huku Msomera wanaruhusiwa kufanya shughuli zote ikiwemo ufugaji, kilimo pamoja na biashara. Ngorongoro hakuna uhakika wa maji safi na salama kwa sababu binadamu na wanyama wote wanaofugwa na waporini wanatumia kwa pamoja maji hayo. Na ikumbukwe mwaka 2017-18 kulitokea kipindupindu na magonjwa ya matumbo kutokana na mchanganyiko wa matumizi ya maji baina ya wanyama na binadamu. Lakini huku Msomera mambo yamekuwa shega. Serikali imeweka miundombinu ya uhakika kwenye suala la upatikanaji wa maji safi na salama kwa kuchimba visima 6 vitakavyotoa maji mwaka mzima pamoja na mifugo kuto kukosa maji hayo. Lakini pia Ngorongoro, swala la elimu ilikuwa zaidi ya 80% ya wakazi wa Ngorongoro hawana elimu kabisa kutokana na kukosekana miundombinu bora ya elimu, kwa kuwa hairuhusiwi kujenga makazi ya kudumu, japo shule ya msingi ilikuwepo moja. Lakini huku Msomera tayari imejengwa shule ya msingi yenye vyumba 7 vya madarasa na miundombinu imewekwa tayari kwa ajili ya wanafunzi watakaohamia na wale ambao watakaoandikishwa upya. Tunataka nini Watanzania? Hayo ndiyo mambo ambayo serikali ya awamu ya 6 imekuwa ikiwajali wananchi wake. Pale ambapo kunatokea tatizo, imekuwa ni serikali sikivu na inayosikia muda wote. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na kucomment peji zetu zote. Hii ni Jamvi Online TV na mimi ni Mr. Updates.